Thank you.
How would you describe this season overall?
Yeah, obviously, I came in at sort of after 6 matches, and we had 24 league games of the season left. So, we gave it our best.
Mike jamani, tushushe chini
We finished the season really strong with, I don't know, something like 10 wins in a row, and we kept putting pressure on Young Africans.
wananchi, shusha mic chini hiyo.
But credit to them, they sort of handled the pressure, and one must congratulate them on winning the league. But I've got to be very proud of our players, of what we achieved, of the growth that the team has shown, and the way we've created our identity, and the way we have built our principles of play. And I always said we can only control what we can control, and that is winning our matches, which we did. So obviously having won the Muungano Cup and being in the final this weekend, hopefully we can win that. And then I can say that it would have been a good season. So credit must go to the team for the way they've played in the last 2 to 3 months.
Coach, we've seen a lot of changes in today's match. Is this means that you knew that the season ended before even it ends?
No, not at all. No.
Then what was your focus on this?
The team I put out, I trust. There's 7 national players there, youth and senior international players. So 100% trust in the team that we put out to win the game, and they did.
Okay, going to the final match against Azam, what have you prepared for your fans as they have the hopes for your teams?
Yes. Yeah, I think, again, we just got to enjoy, obviously bittersweet, having won the game, but obviously not winning the title. So obviously a little bit disappointed in that, but it is what it is. We have to just get over it, recover, and then tomorrow we'll start good preparation for the final. As I keep telling the Simba fans that we will always give 100% for the badge when we play, and that'll be no different in the final. And hopefully, we can have many fans coming out to the match to support us, and we will give it everything we can to bring happiness and smiles to our fans by winning the trophy. Thank you, thank you.
Tegemea kuona pengine mtaruhusu magoli mengi, lakini imekuwa tofauti. Tuambie namna ambavyo mchezo ulikuwa, lakini mmewezaje kuzuia hicho kwenye timu kama Simba Sports?
Ya, kwanza tunashukuru Mungu mechi imeisha salama, lakini lazima wachezaji wapongezwe kwamba wamefuata maelekezo tulivyo watrain mazoezini. Niliongea toka jana kwamba mechi itakuwa ngumu. Tunatambua uwezo wa Simba, tunatambua uwezo wa mtu mmoja mmoja, benchi la ufundi, lakini kazi yetu ni walimu ni kuwajenga wachezaji kisaikolojia kwamba wote ni wachezaji. Cha msingi tumeshuka daraja, chezeni kwa ajili ya kujiuza. Uwezekano usiwepo msimu unaokuja KMC ukapata nafasi ya kuonekana sehemu nyingine.
Kocha, msimu huu timu ambayo imeruhusu mabao machache dhidi ya Simba ukitoa Azam ni ninyi. Unafikiri wapi hasa mliweza kuwa manage Simba msimu huu?
Ya, tunajua na tunatambua uwezo wa Simba, striker wao watu wa mbele, kwa sisi tulidili sana kuwaheshimu. Nikabia chini lakini sisi kwa counter attack. Ndio maana unaona kama tumeruhusu magoli mengi, lakini tulijua kwamba lazima tulinde sana afu tushambulie kwa counter attack.
Coach, mnarudi championship, kuna maongezo yote ambayo mmefanya na wachezaji ambao mnahisi watakwenda kuwasaidia ambao mlikuwa nao ligi kuu?
Hiyo haikwepeki, uongozi unaona na unatambua hilo. Kwa hiyo lazima kutakuwa na maboresho. Maboresho lazima afanyike, haina mjadala. Lazima tufanye maboresho kwa ajili ya kujipanga na championship.
Unadhani kwa nini mmeshuka daraja?
Ni kanuni inayosema timu lazima mbili zishuke kanuni. Sema kwa KMC. Hatuwezi kusema kwa nini tumeshuka basi kwa dhamira tushuka KMC. Kwa tunapokea, tunajipanga kwa ajili ya championship.
Asante coach.
Asante sana.
Thank you.
How would you describe this season overall?
Yeah, obviously, I came in at sort of after 6 matches, and we had 24 league games of the season left. So, we gave it our best.
Mike jamani, tushushe chini wananchi,
We finished the season really strong with, I don't know, something like 10 wins in a row, and we kept putting pressure on Young Africans.
shusha mic chini hiyo.
But credit to them, they sort of handled the pressure, and one must congratulate them on winning the league. But I've got to be very proud of our players, of what we achieved, of the growth that the team has shown, and the way we've created our identity, and the way we have built our principles of play. And I always said we can only control what we can control, and that is winning our matches, which we did. So obviously having won the Muungano Cup and being in the final this weekend, hopefully we can win that. And then I can say that it would have been a good season. So Credit must go to the team for the way they've played in the last 2 to 3 months.
Coach, we've seen a lot of changes in today's match. Is this means that you knew that the season ended before even it ends?
No, not at all. No.
Then what was your focus on this?
The team I put out, I trust. There's 7 national players there, youth and senior international players. So 100% trust in the team that we put out to win the game, and they did.
Okay, going to the final match against Azam, what have you prepared for your fans as they have the hopes for your teams?
Yes. Yeah, I think, again, we just got to enjoy, obviously bittersweet, having won the game, but obviously not winning the title. So obviously a little bit disappointed in that, but it is what it is. We have to just get over it, recover, and then tomorrow we'll start good preparation for the final. As I keep telling the Simba fans that we will always give 100% for the badge when we play, and that'll be no different in the final. And hopefully, we can have many fans coming out to the match to support us, and we will give it everything we can to bring happiness and smiles to our fans by winning the trophy. Thank you, thank you.
Tegemea kuona pengine mtaruhusu magoli mengi, lakini imekuwa tofauti. Tuambie namna ambavyo mchezo ulikuwa, lakini mmewezaje kuzuia hicho kwenye timu kama Simba Sports?
Ya, kwanza tunashukuru Mungu mechi imesha salama, lakini lazima wachezaji wapongezwe kwamba wamefuata maelekezo tulivyo watrain mazoezini. Niliongea toka jana kwamba mechi itakuwa ngumu. Tunatambua uwezo wa Simba, tunatambua uwezo wa mtu mmoja mmoja, benchi la ufundi, lakini kazi yetu ni walimu ni kuwajenga wachezaji kisaikolojia kwamba wote ni wachezaji, cha msingi tumeshuka daraja, chezeni kwa ajili ya kujiuza. Inawezekana usiwepo msimu unaokuja KMC ukapata nafasi ya kuonekana sehemu nyingine.
Kocha, msimu huu timu ambayo imeruhusu mabao machache dhidi ya Simba ukitoa Azam ni ninyi. Unafikiri wapi hasa mliweza kuwa manage Simba msimu huu?
Ya, tunajua na tunatambua uwezo wa Simba, striker wao, watu wa mbele, kwa sisi tulidili sana kuwaheshimu. Tukabia chini, lakini sisi kwa counter attack. Ndio maana unaona kama tumeruhusu magoli mengi, lakini tulijua kwamba lazima tulinde sana afu tushambulie kwa counter attack.
Coach, mnarudi championship, kuna maongezo yote ambayo mmefanya na wachezaji ambao mnahisi watakwenda kuwasaidia ambao mlikuwa nao ligi kuu?
Hiyo haikwepeki, uongozi unaona na unatambua hilo. Kwa hiyo lazima kutakuwa na maboresho. Maboresho lazima afanyike, haina mjadala. Lazima tufanye maboresho kwa ajili ya kujipanga na championship.
Unadhani kwa nini mmeshuka daraja?
Ni kanuni inayosema timu lazima mbili shuka kanuni. Sema watu wa KMC. Hatuwezi kusema kwa nini tumeshuka basi kwa jambo hili kushuka KMC. Kwa tunapokea, tunajipanga kwa ajili ya championship.
Asante coach.
Asante sana.